Kasalimika na aibu za kimaumbile, sio kwamba jicho moja hana, kakatika sikio, anageua mguu, yani yuko salama, hana aibu ya kimaumbile. Laisa fiha launun akhar, halafu hiyo la shiata fiha, hana rangi nyingine zaidi ya hiyo moja mlioambiwa, hana mabakabaka, rangi mchanganyiko, ni rangi moja tu. Laisa fiha launun akhar yukhalifu launaha fahiya safraun kulluha, tafuteni ng'ombe ambaye hana rangi nyingine mwilini mwake zaidi ya hiyo manjano mloambiwa. Kwa hiyo ni ng'ombe ambaye mwili wake mzima rangi ya manjano. Qalu, wakasema alana jita bilhaqi, sasa hivi umenyoosha maneno, umezungumza kitu kinaeleweka. Yani hatuwezi kutafuta ng'ombe mwingine zaidi ya mwenye sifa hizi. Sasa hivi ndo tunamtafuta huyo sasa, hawanaye wamtafute. Alana jita bilhaqi, sasa hivi umenyoosha maneno, umetueleza kitu safi, haki umeeleza. Alana, ama sasa, bayantaha lana, umetubainishia ng'ombe wenyewe anayetakiwa. Bayanan shafia, ubainifu wa kutosheleza, hatuna shaka tena, tushakuwa na sifa zinazotakiwa, tumtafute tu tutekeleze agizo. La ghamudha fihi wala labs, ubainifu tulioupata hauna kigugumizi, hauna mkanganyiko, yani umenyooka. Qala taala ikhbaran anhum, Allah akasema kutupa habari zao watu hao. Baada ya kupewa hizo specification wakasema sasa tumetosheka. Allah anasema mwisho, fadhabahuha wama kadu yafalun, walifanikiwa kumchinja kwa sababu walisema insha Allah. Sasa sha Allah, ndo maana wakafanikiwa. Fadhabahuha, walifanikiwa kumchinja huyo ng'ombe, wama kadu yafalun, lakini walikaribia wasiweze kufanya hivyo, maana ilikuwa ni kazi ngumu kumtafuta ng'ombe wa rangi ya manjano, asiwe mzee asiwe kijana, hajafanya kazi za ardhini. Walimpata kwa tabu sana, walikaribia washindwe kutekeleza hili agizo, lakini Allah akawepesishia kwa sababu wamesema insha Allah, wakamchinja. Wama kadu yafalun, walikaribia washindwe kutekeleza. Lighalai thamaniha, kwa sababu hapo walipompata alikuwa thamani yake ni ghali, bei kubwa. Au khawfun alfadhiha, au walikaribia kutokutekeleza kwa sababu ya kuogopa fedheha. Thumma akhbara taala, alafu Allah akatujulisha an sababi amrihim, sababu ya amri yao, jambo lao hili, kwa nini waliamrishwa bidhabhi lbaqarati, kuchinja huyo ng'ombe. Kuna kisa kilitokea, ndicho kilichokuwa sababu ya kuchinjwa, ya kuamrishwa wao wachinje ule ng'ombe. Wa amma shahiduhu min ayati llahi albahira faqala, tunasimuliwa kisa kutokana na aya za Allah zilizo wazi zinazoelezea sababu. Allah anasema hivi: wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. Hili ndo tukio lililotokea mwanzo, lakini ni kwa sababu ya fani ya lugha. Allah kataja amri mwanzo, sababu yake akaiweka mwisho. Inamfanya mtu, inamwandaa mtu awe na mazingatio. Hichi unachokisoma mwanzo kitakuwa kinakupa shauku wewe mwenyewe ukisoma, sasa hii ina maana gani? Ilikuwaje? Ilikusudiwa nini? Sasa lile jambo lenyewe utakuwa una hamu, utalitafuta, utalipata huku mbele, utalisoma kwa kituo na upate kuzingatia vizuri. Kwa hiyo sababu ya kuamrishwa wachinje ng'ombe ndo hii hapa, wa idh qataltum nafsan, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli mulipoua mtu. Wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mulipoua mtu.
Qurani imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasemeshwa Mayahudi waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Tukio limetokea wakati wa Musa. Kwa nini wanaambiwa hawa wa sasa hivi qataltum nafsan, muliua mtu, wakati walioua ni watu wa zamani huko nyuma? Ni kwa sababu ya kuenzi sera, mila, tamaduni. Hawa waliopo leo wameyarithi yale yale ya hao waliopita, hawajataka kuachana nayo, ndio maana wanahusishwa nayo. Palipozungumzwa habari ya wema na hawa waliopo sasa wanajinasibisha na watu wema waliopita, Allah akaambia tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hao mnaojinasibisha nao ni umma ambao umeshapita, walioyafanya wao ni yao wenyewe na mnayoyafanya nyinyi ni yenu wenyewe, wala hamwendi kuulizwa nyinyi kuhusu walichofanya wale. Kwa hiyo man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anayejishabihisha na watu na yeye huorodheshwa akawa ni miongoni mwao. Kisikia mtu alikuwa muuaji, katili, dhalimu, halafu na wewe ukawa unamshabikia usema huyu mimi na yeye damdamu, namfyagilia, basi wewe na yeye mnakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wamerithi na wanaendeleza maovu ya watu waovu waliokuwa wanawafanyia vibaya mpaka mitume wa Allah. Na hawa wa zama hizi wameyafanya yale yale walioyafanya hao wanaowaita wazee wao wa huko nyuma zamani, ndo wanalinganishwa na wao kwa sababu wamerithi na wanaendeleza tabia mbaya. Wa idh qataltum nafsan, kumbukeni nyinyi mlipoua mtu, mliua mtu. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina qataltum nafsan, mulipoua mtu, mulidhulumu nafsi ya mtu. Fadaratum fiha, halafu mkawa mnatupiana kesi. Unajua kuna watu wanafanya kosa kwa makusudi, kwa malengo yao, kama mnavyoona kwenye zama zetu hizi za ulimwengu wa propaganda. Itakiwa adhibitiwe mtu au watu fulani na hawana makosa, hawajafanya kosa, basi wenye kudhibiti wao ndo watalitengeneza lile kosa, halafu likishafanyika watalitangaza lile kosa, inakuwa ndo sababu ya kumsingizia fulani ndo kafanya kosa hili. Umefahamiana hivyo? Kwa hivyo waliua mtu makusudi kwa kumdhulumu, halafu mauaji yale wakawa wanatupiana tupiana, wameua banu fulani, wameua banu fulani. Bila shaka ukoo fulani ndo walikuwa hawaelewani na marehemu, tunadhani wamefanya wao. Lile kosa sasa likawa linaitafuna jamii pana, watu wengi, ilikuwa karibu lisababishe vita na ulipizaji kisasi. Kwa hiyo wameua watu wachache kwa lengo lao binafsi, halafu ile kesi ya mauaji ikawa sasa inataka itafune jamii pana, ndio daratum fiha, mkawa mnatupiana shtaka, shtaka hili wamefanya kina fulani, wamefanya kina fulani, hapana, itakuwa ni kina fulani. Sasa maafa yakawa makubwa. Wanakumbushwa wana wa Israeli vitu walivyovifanya. Takhasamtum, nyinyi wana wa Israeli mligombana. Watadafa'tum bishaniha, halafu mkawa kila mmoja au kila kundi linakinga, linaondoa tuhuma upande wake, sio sisi, labda akina fulani, sio sisi. Sasa kila mtu anasema sio mimi, mwenyewe muhusika atapatikana vipi? Tutamjuaje? Na jambo limefanywa kwa siri, usiku wa manane, kimya kimya. Kila anayetupiwa shtaka anakataa, asema hapana, mimi sina ugomvi na huyo bwana, na hata tungekuwa tuna ugomvi mimi si wa kufanya hivi, sijafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kulitokezea kifo, mtu kauawa, alafu maiti yake ikatelekezwa mahala fulani, Watu sasa wakaanza kutuhumiana, labda itakuwa hapa alipolala marehemu, sijui kama si watu wa nyumba hii, hapana, itakuwa ni watu wa ukoo fulani walikuwa na mzozo naye, wamemuua wakaja wakamtupa hapa. Hapana, sio sisi, msitusingizie, itakuwa labda akina fulani. Idaratum fiha, kesi ya mauaji, mkawa mnatupiana mnatupiana. Wa asbaha kullu fariqin yadfa'u tuhmata, kila kundi linalotupiwa tuhuma linakinga hiyo tuhuma na kuitupilia mbali. An nafsihi, inajitetea lenyewe, kila kundi linajitetea, sio sisi, labda akina fulani. Wayunasibuha lighairihi, yeye kundi fulani linapotupiwa hiyo kesi ya mauaji linaikungutilia mbali na inaipachika kwa watu fulani, inakuwa ni labda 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 labda. Mauaji yashatokea, watu washapoteza ndugu yao, wanalalamika, lakini nani kaua hajajulikanwa. Wanatupiana wanatupiana, na kila anayetupiwa anaikung'uta hiyo kesi, anasema hainihusu, sio mimi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah yeye ni mwenye uwezo wa kukutoleeni hicho mnachokificha. Kama mmefanya jambo mkaficha, Allah anao uwezo wa kutoa, atalidhihirisha hili jambo, lakini kuna sababu anataka muifanye sababu fulani akudhihirishieni, mtamtambua nani muhusika. Yani wallahu mudhhirum ma tukhfunahu, kama nyinyi mmeshindwa kujua hii siri imekuwa kubwa, Allah ni mwenye kudhihirisha hichi ambacho mmekificha. Sasa ili kidhihirike, ndio ikapatikana hii amri iwe ndo sababu ya kudhihirisha hicho kilichofichikana. Fakulna dhribuhu bibadhiha, ndo tukakuamrisheni chinjeni huyu ng'ombe, halafu chuneni nyama yake, sehemu ya nyama ya huyu ng'ombe ichukueni mumpigie marehemu. Na hata hiyo sehemu yenyewe haikuainishwa. Bahati nzuri na wao hawakudadisi sehemu ipi. Allah akasema tu kwa ufupi kama alivyosema mwanzo, idhbahu baqara, chinjeni ng'ombe. Na hapa akaambia faqulna dhribuhu bibadhiha, mpigeni huyu marehemu kwa sehemu yoyote ya huyu ng'ombe mliyemchinja, tikio, mkia, paja, steki, nani, nyama ya popote pale, chukueni nyama mumpige nayo marehemu, sehemu yoyote ya nyama mpigeni marehemu, atatoa taarifa zake. Allah atamrejeshea uhai kwa muda, atatoa taarifa kamili za waliomuua nani, mtapata kuondoa huu mtanziko uliopo. Yani faqulna dhribuhu bibadhiha, maana yake qulna dhribu alqatila bishai'in min albaqara, mpigeni huyu marehemu aliyeuawa kwa sehemu ya nyama ya huyo ng'ombe mtakayemchinja. Yahya, mkimpiga tu hiyo nyama, huyu marehemu atapata uhai, atahuika huyo. Wayukhbirukum an qatilihi, yeye mwenyewe ndo atakayekupeni taarifa ya kuuawa kwake, nani kamuua, atasema mwenyewe. Sababu mnayotakiwa mfanye, chinjeni huyu ng'ombe, chuneni, kateni kipande cha nyama ya huyu ng'ombe, mumpige marehemu. Mkimpiga nayo marehemu ataamka huyo, atatoa taarifa zote za mazingira yake ya kifo, halafu atarudi kwa maiti, kwa sababu akishakufa mtu harudi tena akakaa duniani. Kwa hiyo sababu ya kuambiwa achinje ng'ombe, kulitokezea mtihani wa mauaji, mauaji ya makusudi. Halafu keshakufa mmoja, angesababisha sasa fujo za visasi, wafe na wengine wengi, vita vya kikabila au vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuepusha hayo, wakaambiwa marehemu mwenyewe atatoa taarifa, lakini fanyeni hivi, hii sababu hii fanyeni. Fakulna dhribuhu bibadhiha, yani idhribu alqatila bishai'in min albaqarati, mpigeni huyu marehemu kwa sehemu ya huyu ng'ombe mliyechinja. Yahya, atahuika huyu, atarudishiwa uhai. Wa yukhbirukum an qatilihi, yeye mwenyewe marehemu ndiye atakayekujulisheni kauawa na nani. Kadhalika yuhyi Llahu almauta. Faida nyingine itakayopatikanwa Nyinyi mtajifunza kama hivi ndivyo anavyohuisha Allah viumbe waliokufa. Huyu keshakufa, nyote mmeshuhudia kafa, kauawa huyo. Basi mtapata yakini ya kuthibitisha Allah ana uwezo wa kuwahuisha waliokufa. Kadhalika kama anavyofanya hapa, yuhyi Allahu almauta, mtapata funzo kwamba hivi ndivyo Allah anavyohuisha waliokufa. Kama ahya hadha alqatil amama absarikum, kama alivyomuhuisha maiti huyu mbele ya macho yenu, mkashuhudia karejeshewa uhai, anaongea na nyinyi. Yuhyi almauta min kuburihim, kama hivi ndivyo ambavyo Allah atawahuisha waliokufa kutoka kwenye makaburi yao. Japo huyu mnaona kafa hivi punde karibuni, lakini hao waliokufa zamani watafufuliwa kama alivyofufuliwa huyo hapa mbele ya macho yenu. Wayurikum ayatihi la'allakum taqilun, namna hivi ndivyo Allah anavyokuonyesheni ishara zake ili mpate kuzitia akilini, mfahamu. Ili akisema maneno muwe mnafahamu. Katika watu waliobahatika kuonyeshwa miujiza mingi, kulelewa kiroho ni wana wa Israeli, lakini nao ndio wakorofi kupita maelezo. Mambo kama haya maajabu maajabu kama haya mengi wamefanyiwa, kama hizi aya zinavyotusimulia. Yani wayurikum dalaila qudratihi, Allah anakuonyesheni dalili za uwezo wake, litatafakaru watatadabbaru, ili mpate kutumia akili zenu na muzingatie. Wataalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na mpate kujua kwamba Allah anaweza kila kitu kufanya. Thumma akhbara taala, halafu Allah mtukufu akatujulisha an jafaihim wa qaswati qulubihim, akatujulisha ususuavu wao wa nyoyo na ukaidi wao. Faqala, akasema thumma kasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha tukio hili mmeonyeshwa mbele ya macho yenu, maiti kafufuka, akatoa taarifa zake, kauawa na nani, mkapata kuondosha mkosi uliokuwa uiandame jamii yenu. Lakini baada ya miujiza yote hii ambayo mmeshuhudia kwa macho yenu, thumma kasat qulubukum, halafu bado nyoyo zenu zikaendelea kuwa ngumu, muna ususuavu wa nyoyo. Salabat qulubukum, zilikuwa bado ni ngumu nyoyo zenu. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi. Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkir, nyoyo zenu haziathiriwi na mawaidha wala kukumbushwa kumbushwa kama hivi, haziathiriki. Moyo ulivyo ndo uko hivyo hivyo. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika, halafu zikaendelea kususua nyoyo zenu baada ya kushuhudia tukio hili la muujiza. Min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza ya wazi wazi, bado mkaendelea na kuwa na nyoyo ngumu vile vile. Fahia, kwa hivyo zimekuwa hizi nyoyo zenu kalhijarati, ni kama mawe. Utafikiri sikukuumbieni nyoyo humo vifuani, labda mna vipande vya mawe. Fahia kalhijarati, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashadda kaswa, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu nyinyi. Fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe au zenu zimepitiliza kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu. Baadhuha kalhijarati wa baadhuha ashaddu kaswa, baadhi ya nyoyo zenu ziko kama mawe, lakini nyinginezo hata zimezidi hayo mawe, ngumu zaidi kuliko mawe. Baadhuha kalhijara, baadhi ya nyoyo zenu ni kama mawe. Wa baadhuha ashaddu kaswatin min alhijara kalhadidi, na nyingine katika nyoyo zenu zimepitiliza ugumu kuliko mawe, labda tuseme ziko kama vyuma, mmewekewa vipande vya vyuma humo ndani, sio nyoyo. Kwa nini akasema Allah nyoyo zenu ngumu kuliko jiwe?
Anasema wa inna min alhijarati, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, mawe ni magumu, lakini yako mengine hububujisha maji, maji ukayakuta yanatoka kwenye jiwe, jiwe gumu, lakini panapo udhaifu maji na presha yake hutafuta weakness kwenye jiwe, yakachana jiwe na akaanza kutoka. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina hata nafasi dhaifu ya kupenya kitu kikaingia ndani au kilichomo humo ndani kibaya kikatoka nje. Nyoyo zenu ziko imara zaidi kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anharu, yako mawe mengine yanatiririsha mito, mito mikubwa mikubwa, maji yake yanatoka kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe likuwa laini, likasalimu amri, likaruhusu maji yapite. Tatadafaku minha al-anharu al-ghazira, yako mawe mengine yamefutika maji, lakini huwa yanaachia yakaruhusu maji yakatiririsha mito yenye maji mengi yanatoka kwenye jiwe. Wa inna minha, na katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine huwa yanapasuka tu yenyewe. Fayakhruju minhu alma, kwenye mpasuko ukaona panatoka maji. Maji yalikuwa na presha chini, yakatafuta panapo udhaifu kwenye jiwe, jiwe likapasuka, maji yakatoka. Basi angalau na nyoyo zenu zingekuwa kama hivyo. Huu kafiri, uasi uliomo humo ndani, ungetafuta mpenyo pahali penye udhaifu ukatoka, pia ingekuwa nafuu. Lakini nyoyo zenu ziko imara sana kuliko jiwe. Mawe hupasuka yakatoa maji. Yani min alhijarati, katika mawe, ma yatasaddau ishfaqan min azamati llahi, yako mawe mengine hupasuka kwa sababu ya kujua au kuogopa utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, pakatoka chemchemu ya maji kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe utalikuta hili ni laini, linaruhusu maji kupita. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine hujiangukia tu kwa kumwogopa Allah. Jiwe imara kubwa, lakini hulainika, hulegea, likakatika kama liko juu eneo la mwinuko, likaporomoka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo jiwe linakuwa ni dhaifu kidogo, lina uwepesi, ulaini kuliko nyoyo za hawa watu. Yani wa minha, katika hiyo hayo mawe, ma yatafattatu, yako yanayokatika, wayataradda, halafu yakaporomoka chini kutoka kwenye muinuko, min ruusi ljibali, kutoka kwenye ncha au vilele vya milima. Yanakatika mawe juu kwenye milima yakaporomoka chini, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina udhaifu huo. Falhijaratu talinu, kwa maana hii, kwa mifano hii aliyoitoa hapa Allah, falhijaratu talinu, jiwe kumbe huwa linalainika baadhi ya nyakati. Watakhshau, halafu jiwe linanyenyekea kwa Mola wake. Wa qulubukum ya ma'shara alyahudi, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, nyoyo zenu haziathiriki wala hazilainiki kwa mawaidha wala wahi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Wama Allahu bighafilin, hajawa Allah ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, akawa hajui mnayoyafanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini Allah anajua kila mnachokifanya. Innahu ta'ala raqibun, Allah ni mwenye kufuatilia kila mnachofanya, anafuatilia na anarekodi. Raqibun ala a'malikum, anafuatilia na anahifadhi amali zenu. La takfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi chochote chenye kujificha. Wasayujazihim alaiha yauma alqiyama, tena Allah aliyehifadhi matendo yao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walichotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Wa fi hadha waidun wa tahdid, maneno haya aliyomalizia aya yake Allah, haya ni makamio na ni waidi wa Allah subhanahu.
Wa Ta'ala kwamba wanayoyafanya watakuja kukuta matokeo yake siku ya kuja kutolewa matokeo. Kwa leo inshallah tuwekee hapa.